Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametubariki kile ambacho tumemuomba. Ushindi wa leo ni dua ambazo tumemwomba Mungu atuweze kutujalia ushindi, na kwa kweli tumepata ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na ushindi huu tumeupokea kwa furaha kubwa na Simba. Kama unavyojua kwamba tunaposhinda leo tunaenda kufanya vizuri kwenye kundi letu na tunaenda kuongoza kundi na hatimaye tunaweza kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha na hii furaha ilopitiliza wana Simba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao kwa muonekano wameitikia wito wa kuja uwanjani na kuisapoti timu yao?
Kwanza mimi nampongeza nawapongeza niseme viongozi wa Simba, niwapongeze msemaji wa Simba ambaye amefanya kazi kubwa wiki hii. Tumeona ametembea kwenye vijiwe mbalimbali kuhamasisha wanasimba ili waweze kujitokeza kwenye hii mechi, na kwa kweli wanasimba wameitikia wito. Kwa kweli mimi nampongeza yeye na niwapongeze wanasimba kwa hiki walichokifanya. Hii ndio maana halisi ya nguvu moja. Tukiwa na jambo letu tunajiunga pamoja, tunakuwa pamoja na tunaweza kulitimiza jambo letu. Na pale ambako kunakuwa na umoja na mshikamano ndipo Mwenyezi Mungu anatia baraka yake, na kwa kweli tumepata baraka na ushindi umepatikana. Simba inacheza as a teamwork. Kama timu yetu nzima imefanya kazi nzuri, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa zaidi ya mchezaji mwingine, ila kwa aliyefunga goli leo tunampa credit kubwa, amefanya kazi nzuri. Lakini wachezaji wote wamepambana kwa ajili ya timu yetu, wameweza kupambana kwa ajili ya Simba yetu. Umeona kuanzia nyuma, kuanzia backline mpaka katikati hadi mbele, wachezaji wamecheza vizuri na wameweza kupambana, na kwa kweli tumeweza kumzuia Mwarabu mwingine ndani ya uwanja wa Mkapa. Alikuja JS Saoura tukamzuia, Ahali tumeweza kumzuia, na huyu leo tumeweza kumzuia kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi ni wababe wa Waarabu. Wababe wa Waarabu ni Simba Sports Club. Leo tumefanya jambo kubwa, na kwa kweli tunawashukuru wachezaji wetu wote, wamepambana, wameonyesha nguvu ya Simba, nguvu moja, na wameweza kutupatia ushindi wa pointi 3. Tunacheza na timu ambayo iko vizuri kwenye kundi letu. Kama unakumbuka walitufunga kwao, walitufunga goli 2-0. Na sisi kwa kweli tumekuja kupambana nyumbani kwetu, tumepata ushindi. Kikubwa sio magoli ni mangapi, kikubwa ni pointi 3 zimepatikana. Hatuangalii wingi wa magoli, tunaangalia wingi wa pointi. Kwa hiyo pointi 3 ni za muhimu kuliko magoli yaliyopatikana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo goli moja ambalo limepatikana, ndio riziki yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia, na tunashukuru Mungu pointi 3 tumezipata na tuko kileleni pointi 7 kwenye kundi letu, tunaendelea kupigwa na baridi. Kwanza mimi niwapongeze, kikubwa nachoweza kusema kwamba niwapongeze viongozi wa Simba. Tunaona wanafanya kazi kubwa. Nimpongeze mwekezaji wetu, rais wa heshima Mo, alizungumza kwenye Insta Live juzi na msemaji wetu, tumeona kitu alichokisema. Mo anafanya kazi kubwa, ametuhamasisha na sisi tumemjibu kwamba tutafanya kwa vitendo. Umeona mashabiki tumekuja uwanjani. Tunawapongeza viongozi wa Simba kwa ubunifu, tunawapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya, tunawapongeza vile wanavyosogeza mashabiki na timu yao, wanawashirikisha mashabiki kwa jambo kubwa kama hili. Kwa kweli sisi tunawapongeza na tunawashukuru kwa hili wanalolifanya, na tunawaambia kwamba sisi mashabiki tutaendelea kuwa nao, tutaungana na tutaendelea kuendelea kuisupport timu yetu, na tutaendelea kuja uwanjani kama inavyotakiwa, kwa sababu shabiki kazi yake kubwa ni kuisupport timu, kushangilia timu na kuja uwanjani. Kwa hiyo sisi tutafanya hicho na tutawaunga mkono kwa kile ambacho watatuambia mashabiki zao. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao na tunawapongeza sana, kazi yao ni nzuri sana wameifanya. Tunajua kwamba haitokuwa mechi nyepesi kwa sababu na wao wanahitaji nafasi kwenye kundi ile, na wao kama unavyojua kwamba watakuwa nyumbani kwao, itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini na imani kwa kikosi chetu, na imani kwa timu yetu, tuna uzoefu wa michuano hii ya Afrika, tunaijua timu za Kiafrika tunazijua. Kwa hiyo nina imani tukienda kule tunaweza tukapambana tukapata pointi, na kikubwa ni kwamba tukirudi kwa Mkapa mechi ya mwisho tumalize tupate pointi, na hicho ndo kikubwa. Pointi 3 ni muhimu. Sisi tunatafuta pointi 3 kwa nguvu zote. Kwa hiyo tuna imani kule tukienda tukapata chochote kitu, Mungu atatujalia, basi na huku tutamaliza kila kitu.